Kuzifungua hizo vyuo rasmi. Kwa hivyo nakukaribisha sana. Nikisema kwamba hapa ulipo ni Shauri Moyo, na jambo la kwanza ambaye ningekuomba Mheshimiwa Rais ni kwamba kuna ukosefu mkubwa wa kazi hapa Shauri Moyo. Vijana wanatafuta kazi unavyosikia. Kwa hivyo tungependa wapewe nafasi ya mbele katika ujenzi wa mradi huu na miradi nyingine zinazofanyika hapa. Pili, Mheshimiwa Rais, kuna shida ya title deeds. Kuna vijiji kama Kinyago na Kanuku. Hawa watu wamekuwa wakisubiri wapate title deed waanze ujenzi na maendeleo kwa muda wa miaka 10. Mpaka sasa hawajapata. Hapa katika eneo hili kuna Blue Estate ambaye ina shida zake, na katika muda mfupi uliopita wamekata sitima ya Kinyago na Kanuku. Hata msikiti ya Biafra haina sitima kwa sababu wale wanaotumia sitima vibaya, lakini hawaangalii ni nani analipa na nani halipi. Wote wamekatiwa sitima, Mheshimiwa Rais. Na pia hapa Blue Estate imekuwa haina sitima kwa muda wa mwaka mmoja hivi, na kuomba utuchukulie hatua huko ili tuweze kuendelea mbele. Pili, kwa sababu ya ujenzi huu, Mheshimiwa Rais, ningekuomba kwamba hakuna nafasi zaidi za shule. Naomba tuongezewe ujenzi wa Heshima Primary School, Our Lady of Mercy Primary School pamoja na Our Lady of Girls Secondary School ambazo zinaweza kuhudumia watu wengi ambao watakuja kuishi katika mradi huu ukimalizika. Haya yote najua unaweza kwa sababu wewe ni mtu wa vitendo. Nilipokuwa natafuta kujenga shule ya sekondari ya Zawadi, idara ya elimu ilikataa. Ilisema ekari 2 haitoshi. Ukashika simu ukawaambia Nairobi watapata ardhi ya kujenga wapi? Wapa wajenge juu. Na Zawadi Secondary School imejengwa juu. Na pia nikiomba sasa hivi nikiwa na microphone ni kwamba kuna Child Survival ambaye ina shule mbovu sana ya jamii. Ningeomba pia utusaidie na shule ya sekondari kwa sababu eneo hilo halina shule ya sekondari. Kwa haya machache, Mheshimiwa, nakukaribisha, nakwambia karibu hapa kwako nyumbani. Sisi tutakuwa pamoja na wewe ikiwa unaipeleka Kenya kimaendeleo, na utategemea uungaji mkono wa watu wa Kamukunji katika hiyo kazi uliopewa na wananchi wa Kenya. Asante sana.
Asante sana, Mheshimiwa Yusuf. Your Excellency, allow me to make a special recognition. Amongst us here today, we have the Executive Director of UN Habitat. Executive Director, UN Habitat, she's here with us, and I'd like to recognize her for coming and the partnership. We also have several partners. I'm not going to ask you to stand up, but we recognize the presence of CPF, County Pension Fund, the Kenya Mortgage Refinance Company, the financial institutions here represented. I can see the captains of industry, the SACCOs and cooperatives, NLC, Kenya Bankers Association, National Housing Corporation, National Industrial Training Authority, the Public-Private Partnership Unit, Capital Markets Authority, Nairobi Securities Exchange, I see the CEO is here, Retirement Benefits Authority, National Social Security Fund, Kenya Private Sector Alliance, Kenya Association of Manufacturers, Architectural Associations of Kenya, KPDA, Mutarakwa ABMT Housing Cooperative, Gokamka, Women in Construction, and Women in Real Estate. Your Excellency, as you can see, we have a long list of partners because this journey requires partners. Your Excellency, allow me now to invite a young man by the name of Sam Olo. Sam is one of the young people that we have trained at the State Department for Housing, and is currently the chair of Mutarakwa Youth Harmony Cooperative, and they are going to be partnering with the developer to bring the young people to build houses here. This is what, Your Excellency, people forget, that this is not about four walls and a roof. This is about creating opportunities for our people, and we are going to have many Sam Olos when this development is done. Sam, karibu.
His Excellency, President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Riggy G, His Excellency, Governor of Nairobi County, Johnson Sakaja, all CS and PS present, all protocols observed. Good afternoon. My name is Samuel Olo. I'm the chairman of Mtarakwa Harmony Cooperative. It's a youth cooperative that brings together artisans in the housing and construction industry, be it the plumbers, the painters, the welders, the masons, the electricians together, with the common bond of youth, benefiting from the social economic empowerment of the youths and ensuring that we have safe houses in the country. In 2018, a building collapsed in Kariobangi South Estate, and PS Hinga visited the site, and we asked him very hard questions. So that led us to meeting with him, and he guided us to have a training program on interlocking stabilized soil block technology. We did that training for our members, and we later partnered with Kenya Forest Service through the leadership of Chief Conservator of Forest, Mr. Julius Kamau. We did a guard house at Michuki Park, Memorial Park, and we really appreciated the State Department of Housing for supporting us. Fast forward, we appreciate being present here today. We'll be signing the MOU to be part of the Shauri Moyo Affordable Housing Program. And we really appreciate Your Excellency for standing with the youths of this country. And we want to thank the State Department of Housing. I want to thank Director Gatana. I want to thank Director Jane. I want to thank PS Hinga for standing with us. And finally, I want to thank you, His Excellency the President, for standing with the youth of this country in the affordable housing space and also in the other sectors of the climate change and political space, and also in entrepreneurship and innovation. Thank you very much.
Thank you very much, Bwana Olo. We look forward to the many work jobs that are going to be created here. Your Excellency, there is around this same area of Eastlands, there is a group that we shall be introducing you, and actually the Deputy President from Korogocho. These are ex-con young men that have come together and they've converted the river at Korogocho, and they're doing an amazing job. Even as we talk about regeneration of our rivers, I think there is already an existing template. These young people, all they need is guidance, and they can be able to direct that energy to cleaning our rivers. Allow me now to invite the director of EPCO to come and make a few remarks.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, the Governor and all elected leaders present, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome everyone to our construction site here at Shauri Moyo A. Your Excellency, it is a great honor that you have graced this groundbreaking ceremony. We really appreciate your and your entire delegation's presence and commitment to this noble cause. The development will involve construction of over 3,000 housing units. It will be socially inclusive and will comprise of studio, one bedroom, two bedroom, and three bedroom housing units. Further, it will be a sustainable developed neighborhood complete with all the supporting social amenities and physical infrastructure. In addition to the houses, the project will spur tremendous economic growth in this area. It will create over 5,000 jobs directly and indirectly during the construction and further support additional job sectors after occupation. Your Excellency, this development will accommodate over 12,000 people.
With such a population, the timely provision of adequate roads, water, and sewer connections to this project by the government will be key for the successful implementation of the project. Lastly, I would like to take this opportunity to congratulate everyone for the progress made so far on the project. Your Excellency, we will continue to proudly partner with the government in implementation of the affordable housing agenda. And I have also not forgotten the instructions that you have given me earlier. Thank you, and God bless you all.
Thank you. Thank you very much. Excellency, as you can see, we have local capacity. This is a local developer putting in their local money, their own funding to build these houses. And because I'm not going to come back again, Your Excellency, allow me, before I invite the governor, to recognize other elected leaders who are not MPs. I can see that we have representatives from the Senate. You can just stand up and say hello, the two wonderful ladies. Thank you very much. So, Your Excellency, you have directed us to start public participation on about affordable housing. And I keep on asking myself, maybe because public participation is not very clearly defined, can we not call this the beginning of public participation? Because there is no better forum than this one where you have got to explain to the people that these houses, you're going to pay the same amount of money you are paying for rent, but you're going to pay to own a decent house. I cannot think of any other better public participation. So, Your Excellency, thank you very much. We are also working very closely with our parliament, and a special recognition to the chairman of our committee in Bunge. They're helping us, and I see Member Karauri, who was recognized earlier on. Thank you very much. God bless you. It's now my pleasure to invite His Excellency, the Governor of Nairobi, to come and take over from here. Asanteni.
Asante, asante. Thank you so much. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Waziri, Zak, your PS, Members of Parliament, Senator Karen Nyamu and Tabitha Mutinda, mlisimamishwa but kusema majina yenu. Of course, tuko na Deputy Governor wetu Njoroge Muchiri ambaye tuko naye hapa. Your Excellency, we have our Speaker of the Nairobi City County Assembly, Honorable Ken Gondi, ambaye nitamkaribisha ili atujulishe our MCAs. We have all our MCAs with us here today from the County Assembly of Nairobi. Bwana Speaker, karibu utueleze hao kwanza.
Thank you, His Excellency, for the great honor this afternoon. His Excellency, the Governor of Nairobi, through the honor of His Excellency, the President of the Republic of Kenya, and His Excellency, our Deputy President, Rigathi Gachagua. Present today is our members of the County Assembly, led by the Minority Leader, Honorable Kiragu Anthony. Please, may you rise on your feet so that you may be recognized. There are quite several. Okay, I'm requested you may follow up a bit. Come forward, please, honorable members. Honorable Minority, please, Minority Leader. His Excellency, we have the Minority Leader, Honorable Kiragu, in the house. Thank you for coming. We have the Minority Whip, Honorable Mheshimiwa Roro, the last one in the house. We have Honorable Waihenya. We have Honorable Susan Makungu. We have Honorable Hasim Kamau. We have Honorable Eutychus Mark Thika. We have Nixon of Eastleigh.
Honorable Petit, the host. Honorable Mo Fire. Thank you. We have Honorable kutoka Kiamaiko, Alan, Mheshimiwa Alan Maita, Honorable Daktari Pato, Honorable Mwangi Waithera, Mheshimiwa Wasimaman Kimani Mugo, Honorable Madam Beatrice, thank you, Special Elect, Honorable Dabar Isili, Honorable Kimondo, the Independent from Kwa Njenga, Honorable Lydia, nominated our Special Elect, Honorable kutoka Maina, kutoka Uthiru, Mheshimiwa Joyce, Special Elect, also Mheshimiwa Martin, Mutuini Ward, Honorable Samora of Clay City, Honorable Karis Troublemaker, Ruai Ward, Honorable Njogu Kawangware,
Wairobi Martin Molem.
Molem Ward, Wairigu Martin, Mheshimiwa Cecilia, our women leader in the city, thank you very much. We have a member of the Speaker's panel, Honorable Katile, second member of the Speaker's panel. Mheshimiwa Dr. Clement Kamau, Kahawa West. Kiamaiko Ward, Mheshimiwa Ndongo. Thank you, His Excellency, and thank you, His Excellency, the Governor, for the great honor. His Excellency, we undertake a commitment to work with your government and to make sure we get you good laws to help you in carrying out your vision and especially the agenda of the Jubilee government. Thank you very much for the great honor. Oh, Kenya Kwanza, the UDA. Thank you. But His Excellency, you are still the Jubilee government, coming from the background of the Deputy President from the Jubilee government. Thank you. Thank you.
Asante sana. Iko sawa hapo. Asante sana. Tupigie spika wetu makofi pamoja na viongozi wetu MCAs, tuwapigie makofi. Asanteni sana kwa kutokea kwa wingi. Your Excellency, Nairobi County Assembly has amazing leadership. Hawa wabunge wetu wanafanya kazi pamoja, wanafanya kazi pamoja bila kuangalia chama au kabila, because they realize wale ambao tunaongoza wa Nairobi pia ni wa vyama vyote na kabila zote. Tuwapigie makofi, mkae hivyo pamoja, and we will keep working on that unity. Unity is not found in a day. We will keep working on it because your unity is what will make Nairobi shine. Mkae hivyo pamoja. Your Excellency, as the PS said, Shauri Moyo is a place of great history. In the 50s, you would find Tom Mboya, who was the first MP for Kamkunji, here in Shauri Moyo. You'd find Julius Nyerere over here, and you'd find Milton Obote in this neighborhood. The biggest pre-independence meetings were done between Shauri Moyo and Majengo in the clamor of independence. Of course, there is what the Mau Mau did, but also Nairobi had its own Mau Mau who used to meet here and were rounded up into concentration camps from Ziwani down in Kamkunji up until the side of Kariokor to what we now know today as Uhuru Gardens. Many of them lost their lives. These are historic places, and I'm sure wherever they are, Thomas Joseph Mboya is proud of you today for doing this for the people of Shauri Moyo and the people of Kamkunji constituency. Your Excellency, we want to thank you because this is not the first time, this is not the second time that you have been in Nairobi with this program of affordable housing. Housing gives people dignity. Housing makes them feel hata hao kweli ni binadamu sawasawa. Asante kwa kukumbuka mahasla wa Nairobi ambao pia wanahitaji makao. Isiwe ati tumezoea lazima ukiishi mahali Nairobi kama hauna pesa uishi mahali ambapo hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji. Hata mwananchi wa kawaida wa Nairobi anahitaji nyumba ambayo inampatia heshima na hadhi ambayo ako nayo. Thank you so much for this program, Your Excellency. Your Excellency, as a county government, we have supported this program.
We have given all the approvals and the Waziri will confirm. We have even given waivers to make sure that it is truly affordable housing, and we have given technical assistance as they move along in this program. And I want to recognize SG Mwangi, who is my minister in charge of lands, ndio huyu SG, na unamjua yeye ndo ametusaidia sana kwa hii kazi pamoja na timu yake ambao wako kwa Nairobi County Government. Nimeona nilikuwa nimesahau baba yao ako hapa Waititu. Your Excellency, baba yao pia tunafanya kazi naye kwa ukaribu sana kwa sababu wako katika ile Nairobi Rivers Commission ambapo tutasafisha mito ya Nairobi plus also Nairobi Dam, na sio Nairobi River peke yake, kuna Mathare River pia, tuko na Ngong River. All of those are economic frontiers for our people. Dunia mzima watu huenda pali kuna mto. Kenya tunatoroka kwa sababu inanuka. That must change and that will change under your administration, Your Excellency. Your Excellency, very briefly, as my good friend Mheshimiwa Yusuf, who has been an MP here for I think now 4 terms, as he has said, Your Excellency, we have challenges in this area and we have spoken to you about them. I'm grateful ulituconnect na waziri wa Kawi, Bwana Chirchir. In many areas in Nairobi, Kenya Power wamekata stima. Wamekatia wananchi wetu stima, wametoa transformers because of illegal connection. We have sat down with Engineer Muli and the team at Kenya Power. Tukamwambia, if you can't beat them, join them. Wale ambao wana connect hiyo stima, tuwaite pamoja, tuwa register so that we give them the power to distribute. Because ukikata hiyo stima na ukitoa, while you are doing a last mile connection, unaongezea watu stima, hata yule mwananchi ambaye anataka kulipia stima hapati nafasi ya kulipia hiyo stima. But if we bring these people together, tuambie hii ndio njia mtafanya, you will be our distributors, and we give them good materials. Hata zile moto unasikia Nairobi kila wiki mbili zitapungua, because now they will not use substandard materials, they will not use bad cabling, and they will distribute this electricity to the people. It cannot be that in 2022, in the capital city of Kenya, kuna watu wanatumia mshumaa, kuna watu wanatumia mafuta taa kuona, and we are saying that we want to create a city of order and dignity. Your Excellency, we ask that you help us hasten that process. Ukienda Blue Estate, nafikiri imekuwa zaidi ya mwaka mmoja bila stima. Saa hizi Biafra na Kinyago pia kuna shida hiyo. Tunaomba tuweze kutatua hiyo kwa niaba ya hawa wananchi wetu. Jambo la pili, Your Excellency, ambayo najua pia tumezungumza, ni mambo ya title deeds. As a county government, we have processed around 7,000. In fact, kulikuwa na 2,000 imefanywa mbeleni, we have processed 7,000. Lakini shida ambayo tumekuwa nayo kidogo, Bwana Waziri, ya hiyo ya ardhi sasa, utusaidie utufungulie hizo titles so that, Your Excellency, you can come and launch those titles. Those titles will help these people. Hata hapa Kinyago kuna settlement. Itawasaidia kuweza kupata mkopo, kuweza kufanya biashara. Kiambu Dandora tumemaliza titles, zimebaki hapo. Tafadhali just give us that, tufungulie hiyo. Na najua ulimwamrisha Bwana Nixon Korir na waziri tuharakishe ili tutoe hizo, wananchi wengi zaidi waingie katika hiyo system, pia watulipe rates because hawezi kutulipa saizi wakati ambapo hawana hizo hati miliki. Ya tatu na ya mwisho, Excellency, hapa tuko na kitongoji ama maeneo inaitwa Kiambio. Your Excellency, Kiambio slum ambapo Mheshimiwa Nixon ana represent. For a long time, any development that we want to do inasimamishwa na jeshi. Tunajua airbase iko na ilikuwa na kazi yake. In fact, Your Excellency, airbase was originally meant for evacuation of the president in times of an emergency. But saizi, Your Excellency, na hiyo traffic ya Eastleigh, ukijaribu kutumia hiyo route itakuwa ni mbaya. Can we rethink this airbase issue? Development has been limited. Hakuna shule hata moja hapo ya serikali. Hospitali tutaka kujenga, tunaambiwa tusiweke. Barabara tunataka kutengeneza ambayo itasaidia hata hii traffic ya kwenda Outer Ring ikuwe hapo, tunasimamishwa. In fact, around Eastleigh, which is a huge economic area, in fact uchumi ya Eastleigh inashinda hata ya Rwanda, lakini nyumba haiwezi enda above a certain height. Please, it is the 21st century, 2022. Tafadhali turuhusu tujenge juu, tuende juu zaidi, tukuje as a county government we will put in what it takes, but there Amazing Kenyans, private developers who have ideas that can actually bring up the economy of not just Eastleigh, but also Kiambuyu and the entire Kamukunji constituency, which is one of the richest places in Nairobi. Naomba, Your Excellency, you can help us rethink that arrangement that we have there. And I know you as the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Wewe ukisema tu ni amri na ni salute, na utaona development ikija ya Your Excellency, utaona. Nikimalizia, I want to report to Your Excellency, ulituamrisha na ukatupatia direction mambo ya kupanda miti. Hawa vijana wetu wengi hawana kazi. Tumefurahi ya kwamba katika hii project peke yake karibu vijana 4,000 watapata nafasi, na iwe ni vijana wa hapa kwanza ndo wapate nafasi ya kufanya kazi. Lakini leo tumekuwa na mkutano ambapo najua asubuhi sikuweza kufika, Deputy Governor alikuwa na wewe hapo kwa hiyo mambo ya digital data, because we were sitting together. Tumeita police, tumekaa na Administration Police Training College Commandant, tumekaa na GSU Commandant, tumekuwa na KFS ambao wanatusaidia pia na mambo ya seedlings, and we are doing a multi-agency team that will plant 10 million trees in Nairobi County. Na hiyo ni vijana wetu watafanya hiyo kazi, watafaidika. Mavijana, si mko tayari? Na kina mama mko tayari? Ama hamwezi hiyo kazi? Si mnaweza? Because we must green Nairobi. Your Excellency, ukiangalia Nairobi, tofauti ya hapa na Karen ni miti tu. Ni miti tu. Tukipanda miti, unaweza kuja urelax hapo Kayole na ufikirie uko Muthaiga. We can be able to do it, and we shall do it together with our young people of Nairobi. Your Excellency, asante sana. Tunaomba usichoke kuja Nairobi kututembelea. Your Excellency, tulikuona Kisumu, ulikuwa na viongozi wote walikuja pamoja, hata Orengo alikuwa hapo, hata Gladys Wanga, hata watu wa TBIM wote walikuwa. Sisi Nairobi siasa tumeachana nayo. Kubali nilete hao MCAs wote wa Nairobi, wabunge wote wa Nairobi, wa UDA, wa ODM, wa Wiper, senator wetu, women rep, we come and just talk development. Because the people they represent are the people you're leading. Nairobi hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mjaluo. Hakuna. Hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkikuyu. Our problems are the same. What we want is to unite all of us behind you. Na tukifanya hivyo, hata wale wanataka maandamano watakosa watu wa kufanya maandamano, kwa sababu watu watakuwa busy. Watakuwa busy wakifanya kazi, Your Excellency. Ama ni aje watu wangu wa Nairobi? Si ni hivyo? Si ni kazi tunataka? Si ni mboka tunataka? Ukiona mkutano unaitwa Tuesday, a Tuesday afternoon mkutano ya siasa inaitwa na inajaa, ni shida na ni njaa. Hawa vijana wako nayo. Tunaomba utulete tu sote pamoja. Your Excellency, nitamalizia hapo. Wacha nimkaribishe sasa waziri wetu Zack ili aje atuambie mipango ya serikali kuu. Karibu sana waziri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, Excellency Governor wa Nairobi County, Deputy Governor, viongozi wote ambao mko hapa, mabibi na mabwana, hamjambo. Your Excellency, mwanzo ni kushukuru sana kwa kupata muda huu ili kuweza kuja kuzindua mradi ambao ni wa maana sana katika sehemu hii ya Nairobi. Nakumbuka ni wiki moja iliyopita, Your Excellency, tulienda kule Ruiru na pia tukazindua mradi mwingine kama huu, na hiyo ni dalili tosha kwamba Your Excellency unajali masuala ya watu kuishi katika sehemu ambazo zina heshima, sehemu ambazo ni za kukubalika. Your Excellency, kama wizara tumeshikana kabisa na the county government. I want to report to you that the beginning of this week tulipatana na committee ya Lands, Housing and Urban Development ya Council of Governors na tukaketi chini na tukaweza Kuwa na mpangilio ambao utaweza kusaidia mradi huu wa affordable housing uweze kuendelea bila tatizo lolote katika sehemu zote za nchi hii yetu. Mwanzo kabisa tuliona jambo ambalo ni la muhimu ni kuwa na haki miliki ya mahali kote ambapo tunaanza miradi hii. Kwa hivyo kabla tuje mahali popote kuzindua mradi, we make sure, Your Excellency, that the land has a title, and I want to confirm that already we have a title deed for this land. Kwa hivyo hapata kuwa na jambo lolote ambalo litaweza kututatiza tusiweze kuendelea. Your Excellency, we've been going round the country as a ministry, and miradi kama hii inaendelea katika sehemu nyingi hapa nchini, and I want to report that we are still rolling more projects of a similar nature because we want to make sure that the affordable housing agenda is realized not only in Nairobi and other major towns, but everywhere, mahala kote ambapo wananchi wa nchi hii wanaishi. So Your Excellency, we want to thank you. We want to thank in particular His Excellency the Governor of Nairobi County. Ameweza kuwa na sisi katika mambo yote, mipangilio yote ambayo tunafanya. And after this week's meeting with the Council of Governors, Committee on Lands and Housing and Urban Development, we are going to see a lot of changes. We are going to be given land by the county government so that sote kama wananchi tuweze kuishi katika nyumba ambazo zina heshima. So Your Excellency, without much ado, nitaomba nimwalike Deputy President Rigathi Gachagua aweze kutuongelesha, kisha baadaye amwalike Rais. Thank you very much.
Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, waziri wetu, governor wetu Bwana Sakaja, na watu ya Nairobi. Nairobi hoi! Happy New Year. Your Excellency, we are always proud to accompany you around the country as you champion this country's development. Your Excellency, it's only early this morning that you arrived back from the outside world where you had gone to look for assistance for this country. And even before the day ends, you are here on matters development. Your Excellency, for those of us who work under you, you have set a very fast pace. And I must admit, most of us, I included, are finding it difficult to keep up with you. Just allow us, tutazoea pole pole kuendelea na wewe vile unatukimbisha, because it is for the good of this country. Your Excellency, matters affordable housing are exciting to all of us. One, because of the aim and the objective of restoring the dignity of our people, but most importantly, for creating job opportunities. Umesikia hapa tuko na shida ya kibarua, si ndio? Kwa hivyo huu mradi utasaidia sana vijana wetu, na hata juu ya vijana, hata wamama wapate kazi kwa hii mradi. Na kwa hivyo tunamuuliza kwa heshima contractor, kwa hii mradi usitoe wafanyikazi nje hapa. Wacha tu watu wakule hapa, wakule hapa karibu wasaidike. Si iko namna hiyo? Na hata wamama pia wapatiwe nafasi. Na nyinyi wamama, wacha pia nishauri nyinyi, hao bwana zenu wakipata kazi hapa, mjue wale wako na mabwana na wale wako na sponsor na wale wako na boyfriend. Sasa nyinyi mnapanga panga, siku ya mshahara ikilipwa mnakaribia, si ndio? Mnakaa kari, ndio wakipokea mnapata haki yenu. Msiwache iende yote. Kama ni Saturday kutoka saa 10 saa 9 mnakaribia, ndio wale wakipata mnachukua haki yenu, mnaendelea mbele.
Your Excellency, tunafurahia sana huu mpango wa affordable housing kwa sababu ya ajira. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, tuko na shida. Jana nilikuwa Murang'a na tuko na shida ya illicit brews and drugs kwa watoto wetu. Na hiyo shida, Your Excellency, ni kubwa. Na vile tumesema pale Murang'a na tunarudia, na nyinyi watu ya Nation na wengine, kazi yenu ni kukoroga vile tumesema, so that you can portray the government in bad light, because mlijaribu kutupiga siku ya uchaguzi mkashindwa. What we have saying, and we repeat, our officers will fight illicit brew, lakini businesses that are licensed hakuna mtu anaweza pigana nazo, but ile illicit brews na ile bangi, kwa sababu hakuna mtu amepatia license, lazima mupambane nayo, tuokoe hawa watoto wetu. What we have requested the governors, and the word is to request, we cannot order them, is to consider bar and restaurant ile nauza pombe 24 hours ipunguzwe ikuwe kidogo, zile zingine zikuwe bar za kawaida za kutoka saa 11 mpaka saa 5. Wewe ukitaka kunywa ukunywe saa 5, uende nyumbani, asubuhi kichwa iko sawa sawa, uende kazini. Sio tumekubaliana? So ours, this administration of William Ruto, kazi yetu ni kuchunga na kupanua biashara, na ni lazima tusaidie wafanyabiashara wote wapanue biashara zao. So wewe Bwana Spika, naona ungali umechanganyikiwa. Jubilee ilizama kitambo, unaonekana huna habari, or you are still in denial. Si Jubilee ilizama? Sasa serikali ni ya William Ruto ya UDA na Kenya Kwanza. Na tunataka kusema, gavana, umesema mzuri, unataka ulete hao viongozi waongee na rais, lakini wapite kwangu kwanza tujadiliane, kwa sababu wiki iliyopita kwa maandamano mkubwa ya wengine alisema hatambui William Ruto kama president, na walikuwa pale wakapiga makofi. So wapite kwangu wa confirm ya kwamba wanamtambua William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si iko namna hiyo? Kwa sababu watu hawezi kaa pale wanasema hawamtambui rais na wanapiga makofi, alafu tunawachukua tunawapeleka kwa rais. Si lazima tuwakague kwanza? Mnataka tuwaweke kwa kilo, kwa ratili namna hii? Mmenipatia hiyo kazi. So governor, hiyo watu yako akina Babu uletea kwangu kwanza, niwapime, nipime, nipime. Nikiona wako sawa sawa, tusukume kwa rais wetu. And we want to say, na tunataka tuseme namna hii, wale ambaye wanasema hawamtambui rais, hiyo ni ndoto. Waote, waote tena na tena na tena. Ndoto ikiisha, watakuta rais wa Kenya ni William Samoei. Unajua sasa mimi nauliza, hata wewe ukisema hutambui rais na umefanya maandamano, then from there what next? From there what next? Si maneno imeishia hapo? So tunataka kuambia viongozi, tafadhali, uchaguzi uliisha. Wakenya waliamua mchana, mkaenda Supreme Court mkaambiwa hamuna case. Mtulie, mngoje tukutane na nyinyi 2027. Wakati huu mupatie rais nafasi afanyie Wakenya kazi. Na huyu rais wetu anajaribu, kweli ama uongo? Si anang'ang'ana? Sasa wale kama hawakutosheka, hiyo ni yao, lakini waendelee kuota. Na ukiota ndoto si lazima uamke asubuhi? Si unakuta maneno ni vile uliwacha before uende kulala. Iko namna hiyo. Kwa hivyo rais wetu, vile tumekuhakikishia, wewe ng'ang'ana na hii kazi Wakenya walikupatia. Wenye kuamua na wale watakupatia marking scheme ni hawa wa raia. Wewe shughulika na hawa raia, Your Excellency. Na ile kazi unafanya ya fertilizer ndio tupunguze bei ya unga, uendelee. Na hiyo ndio kazi muhimu kwa Wakenya. Kwa hivyo, kwa hayo mengi, Ningetaka msimame kwa makofi tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Aya, asanteni sana. Tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Governor wetu, waziri, ma PS, wabunge, wabunge wa county, ndugu wananchi wa Shauri Moyo na Nairobi, hamjambo. Nairobi hoye! Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi leo. Tumefika hapa Eastlands, tumefika Kamukunji, tumefika hapa Shauri Moyo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa hapa Shauri Moyo na watu wa Kamukunji na watu wa Nairobi kwa sababu tuliomba kura zenu na mlitupatia. Asante sana. Narudia kusema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nairobi na Kenya tutaibadilisha, na tutaibadilisha kwa mipango na kwa miradi. Na ndio sababu hiyo leo tumefika hapa ili tuweze kuendeleza yale tulikubaliana na nyinyi. Tuliwaambia kila mwaka for the next 5 years, kila mwaka tutajenga minimum nyumba 200,000 Kenya, ili kwa muda wa miaka 5 tujenge nyumba milioni 1. Mimi nafurahi ya kwamba hiyo safari tumeianzisha tayari. Tumepanga karibu ekari 4,000 katika miji tofauti tofauti. Tunafanya kazi na counties ambao tayari wameungana na sisi, counties 39 ambao wako tayari na wako katika hii mpango wa affordable housing, kwa sababu tunataka kupatia kila Mkenya nafasi ya kuishi mahali ambapo panafaa, mahali nyumba ambayo iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na barabara, iko na shule na iko na soko karibu. Mimi nataka muelewe hivi, kazi hii ya affordable housing munaona tunaikaza kabisa kwa sababu tunajua itatusaidia mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, itatupatia makao. Hapa Nairobi wa Kenya zaidi ya milioni 2 wanaishi katika slum informal settlements. Hawa Wakenya wote wanaishi mahali ambapo hakuna barabara sawa sawa, hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, na ndio tunasema hapa Nairobi awamu yetu ya kwanza ya mambo ya affordable housing ndio tumeweka msingi na tumeweka mkazo mkubwa katika mji wetu wa Nairobi. Hii mjengo ambayo tunaanzisha hapa leo ni the third phase ya program yetu ya Nairobi. Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, tutashirikiana tayari. We have identified mahali ambazo tutajenga nyumba za hapa Nairobi, na tutahakikisha ya kwamba watu wa Nairobi wanakuwa wa kwanza katika mambo ya ajira katika kazi kama hii tunaanzisha hapa. Mbali na kuwa na makao, ni nafasi ya sisi kupanga ajira ya hawa vijana. Nimewasikiza kwa makini, mumesema ya kwamba tatizo kubwa ya watu wa Shauri Moyo hakuna kazi. Si ni kweli? Hapa katika mjengo huu tutakuwa na watu zaidi ya 3,000 wataamuka asubuhi na jioni for the next 2 years. Kwa miaka 2 ijayo mtaamuka hapa kazini na mtaenda nyumbani na riziki, kwa sababu huyu contractor wetu tumekubaliana hakuna fundi anatoka sehemu ingine.
Hakuna mtu anatoka sehemu ingine, plumber ama mtu electrician ama yule mason ama carpenter, wote watakuwa watu wa Shauri Moyo, watu wa Kamukunji. Tunaelewana jameni? Jambo la tatu ambayo inatufanya tufanye hii program ya housing ni kwa sababu tunataka kupanua biashara katika mjengo huu. Mbali na huyu contractor mkubwa, mumesikia kwamba tutakuwa na micro enterprises, small and medium enterprises, ambao hii meza mmeona hapo, tutaweka sahihi mkataba saa hizi. Tunataka watu wa jua kali, wale ambao watatutengenezea madirisha, wale ambao watatutengenezea milango, tuandikiane na wao hapa, watutengenezee milango 4,400 na watutengenezee madirisha 14,000. Tuhakikisha kwamba vijana wa Eastlands hata na wao wanapata kisehemu ya hii construction ambayo itaendelea hapa, pia na wao wajumuike katika biashara zao katika ujenzi ambao utaendelea hapa. Vile vile hapa Eastlands, hapa Makongeni, nimekubaliana na gavana na watu wa Nairobi wanione Thursday, kwa sababu hapa tuko na mradi ya nyumba karibu 50,000 ambayo tunataka kujenga just here in Makongeni, na ambayo itatupatia nafasi ya kazi zaidi ya 100,000. Wale vijana wote mnaona wanahangaika hapa, tunataka kuwapeleka pale watujengee nyumba 50,000 hapa Makongeni. Imebaki mambo machache, kutoelewana kidogo, na nimesema hii Thursday nataka kutatua hiyo maneno, ndio contractors, kwa sababu wako tayari, wale wa kutusaidia kujenga hiyo manyumba wako tayari, wako na pesa tayari. Ile confusion kidogo imetokea, tunataka kutatua because we want to change the city of Nairobi. Tunaelewana jameni? Mbali na hiyo, tuko na mipango ingine mingi ya city yetu ya Nairobi. Na as we made a commitment to the people of Nairobi that we are going to change the face of Nairobi and we are going to eliminate ile slums yote iko katika mji wetu wa Nairobi. In due time, we will change them into estates that are livable, where Kenyans can live with dignity and respect. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi nataka mjue ya kwamba hii mradi msikia tunajenga, tuko na mikataba na counties 39 tayari, na tutafanya vile tunafanya hapa in all the other counties because we want to transform our nation. Hapa Kiambiu ni slum kubwa, manyumba ni ya mabati. Watu wa Kiambiu nataka muende muwaeleze, Hasla amesema tutabadilisha manyumba yao ya mabati, tutajenga nyumba kama ile tunajenga hapa pale Kiambiu. Kwa sababu mimi ndio amiri jeshi mkuu, wale KDF ni Kenya Defence Force, kumaanisha wao ni Wakenya pia na wanajua umuhimu wa city ya Nairobi. Tayari nimeketi chini na wao na tumekubaliana ya kwamba tutabadilisha city ya Nairobi, ikiwemo Kamukunji, ikiwemo Eastleigh, ikiwemo hiyo Kiambiu. So hiyo estate mimi nataka nimwambie Bwana Hinga na Bwana Njeru ambaye ni waziri wetu, muanze kupanga sasa mambo ya Kiambiu vile tutajenga, na tutahakikisha, wewe mheshimiwa ukiwa hapo, tunaelewana? Tutahakikisha kwamba watu wa kwanza watakaopata nyumba mzuri yenye imejengwa vizuri, iko na maji na choo na taa na kila kitu na barabara na shule, ni watu wa Kiambiu watakuwa number 1. Alafu tutapanga Wakenya wengine baadaye. Tunaelewana ndugu zangu? So Kiambiu will be our next phase. And I want proper planning the same way we are doing in Kibra. We want to do it in Kiambiu so that we can salvage the millions of people. I'm told 30,000 people live in Kiambiu where there is no proper planning, there is no road, there is no hospital, there is no school. Haiwezekani katikati ya mji wa Nairobi eti kuna mahali hakuna shule, ati hakuna hospitali. Hiyo ni makosa makubwa sana, and we are going to rectify it because we want to do the right thing for the people of the city of Nairobi. Mimi vile vile nataka niwaambie hapa, kwa sababu hapa hawa watu wangu wa wizara walikuwa wamepanga tujenge nyumba ghorofa 16, lakini nimewaambia hapa Nairobi ardhi ni kidogo sana na haipatikani kwa urahisi. So tumekubaliana manyumba hapa sio ghorofa 16, ni ghorofa 25. Nataka tuelewane na huyu contractor, si umesikia wewe bwana contractor? 25 stories. Tumekubaliana? Na wewe Inga, enda tubadilisha sasa mchoro ikae sawa sawa. Huyu gavana wetu Sakaja ataweka tick, wananchi wa Nairobi waendelee kujengewa. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka nyumba 50%. Nataka mnisikize vizuri. 50% ya nyumba hapa ambazo zitajengwa iwe chini ya shilingi 7,000 mtu analipa na nyumba ikue yake baada ya miaka 10 ama miaka 15. I want us to agree. Tunaelewana? Na ile ya chini iwe shilingi 5,000 kila mwezi mtu alipe, ndio mambo iendelee mbele. Mimi nataka niwaulize tafadhali, tunataka hapa Kiambiu, pale Kiambiu kama mtu analipa 4,000 nyumba yake ya rent, tunataka nyumba ijengwe pale ya 4,000 mortgage, baada ya miaka 15 ama 20 hiyo nyumba iwe ya mwenyewe, aendelee na kuishi hapo. That is the nation we want to build. Mbali na kujenga hii mahali, tuko na shule hapa ya Heshima, si ni kweli? Tumekubaliana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa na watakuwa na watoto. Ile shule iko pale haiwezi kutosha watoto wote. Tumekubaliana contractor ataongeza shule madarasa 8 hapo katika Heshima Primary. Tumekubaliana vile vile Our Lady of Mercy Secondary ajenge dormitory na ajenge madarasa mengine 4 ili watoto watakaokuja kuishi hapa wapate mahali ya kwenda kusomea pale. Tumekubaliana vile vile na mheshimiwa, waanze kuandika vizuri ndio ufuatilie. Tumekubaliana Our Lady of Mercy Primary School pia tujenge madarasa 8 katika kupitia kwa mradi huu, ndio watoto pia wapate mahali ya kusoma. Hapa hapa katika mjengo huu tutakuwa na soko ambaye tutapatia county government. Tutakuwa na soko hapa, soko 3 yenye ghorofa 4 kila soko in this place. Mama mboga na wale wengine wote wawe na mahali pasafi, watauza chakula, watafanya biashara na tubadilishe sura ya city ya Nairobi. Hapa hapa tumeshakubaliana na county government ya Nairobi katika market yetu kubwa hapa. Si tulikubaliana bwana gavana kabisa? Hiyo soko tumesema tunatengeneza title deed saa hizi ya hiyo soko, ndio watu wawache mchezo. Na tukimaliza kutengeneza title deed ya hiyo soko, tutaweka pesa ya kujenga soko. Huyu Hinga anajua what to do hii soko ya hapa, kwa sababu we want a modern city that is organized, a modern city that has dignity and that has respect for the people who live in the capital city of Kenya. Hii city haiwezi kuwa capital city kama tunakaa vile tumekaa tu kienyeji namna hii. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Vile vile mumeniambia kuhusu Kinyago Kanugu. Mumesema hakuna title deed. Bwana Njeru, wewe ndio waziri, mimi nimekupatia kalamu. 90 days unipatie report kwa nini hao watu hawana title deeds. 90 days. Kama ni survey, huyu governor atatoa pesa tufanye survey. Alafu tupatiane title deeds, wananchi wasonge mbele na tukae chonjo.
Mwisho, mimi nataka niwaambie vile vile, ninajua tuko na matatizo na Kenya Power. Imezima sehemu nyingi Nairobi. Niliwapatia amri ya kwamba wasuluhishe hiyo maneno na county government ya Nairobi. Mimi nataka nirudie tena hapa leo ya kwamba watu wale wa Kenya Power waketi chini na county government ya Nairobi, tujue kama ni Blue Estate, kama ni sehemu gani ya Nairobi, mahali popote ambapo pamekatiwa stima, tujue ni kwa sababu gani stima irudishwe na wananchi wapangwe vile watalipia hiyo stima wenyewe. How do you penalize? How do you penalize somebody who is using electricity na hujaenda kumuuliza akulipe akakataa? Kama hujaenda kumuuliza akulipe akakataa, unakata stima kwa sababu gani? Si ni kazi ya Kenya Power kujua nani ako na stima? Waende kwa kila nyumba yenye iko stima, wawekee kila mtu mita, alafu waanze kulipisha. Sijui kama tunaelewana. It is as simple as that. If a citizen is already connected to electricity by whatever means, go and meter the power that he is consuming and charge him or her so that if they don't pay, then you can disconnect when they have a meter in their house. Lakini kwenda kuzima a whole estate, kwenda kuzima kiwanja mzima, hiyo ni kiburi yenye ya kupindukia. Mimi sijui wanafikiria namna gani. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? So my good friends at the Kenya Power and Lighting Company, it is your responsibility to connect Kenyans to electricity. If you find that a citizen has been connected to electricity by whatever means, go and put a meter and begin to charge them. Don't switch off a whole estate. Sijui kama tumeelewana jameni. Hiyo kazi ndio tunataka tufanye. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kanairo ya kwamba hii mpango tutafanya pamoja. Hawa viongozi wote, sisi tulishasema tayari ya kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote. Nimeona ndugu yangu mjumbe wa hapa Bwana Hassan amesema ya kwamba tufanye kazi ya maendeleo. Kwani iko kazi ingine imebaki gani? Si ile ya siasa tulimaliza? It's the only outstanding business. Hatuwezi kuombana kura saa hii, si kura tulimaliza. So there is no other job for us to do. So hakuna haja ya kuqualify ati tufanye tu kazi ya maendeleo. Hapana, because hakuna kazi ingine. Hakuna kazi ingine ya kufanya. Ile imebaki sasa ni ile ya maendeleo, si ndio? Ama namna gani wadosi? Ile kazi ingine tulimaliza. Si ni kweli? Hawa majamaa wengine tu wanajaribu jaribu pia, unajua sasa kujaribu naye ni hivyo tu. Kuna problem. So watakuja kutulia. So waambie wa relax kidogo. Na waje wawache, unajua wawache nipange hii kazi. Kazi hii walishindwa. Nasikia kazi walishindwa, si ndio? Mpaka unga ikafika 230. Saa hizi wawache niweke mtaratara mzuri ndio tuzalishe chakula. Si tunaelewana? Tulifika hapa mahali unga ilifika 230 kwa sababu ya kukosa mpango. So watulize boli, nipange kazi, wawache hizo zao. Sijui kama tunaelewana. Unga haitoki kwa shelf, unga haitoki kwa supermarket. Ni mahindi inapandwa shambani. Saa hizi napanga wakulima milioni 5, nimewasajili, nimewapatia mbegu na mbolea, ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Wawache kimbelembele, nipange maneno. Hii hawawezi na hawajui. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? So watulize boli, Ya? Na Kenya tunasongesha mbele tukiwa pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Nairobi na mjue ya kwamba I will make sure that every citizen of the Republic of Kenya is part and parcel of the development of Kenya, irrespective of how they voted. Hiyo mimi nitafanya kwa sababu hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi, si ndivyo? So nitahakikisha, Bwana Spika, usikuwe na wasiwasi, nitahakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa na serikali ya Kenya. Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache ati waniletee, ati wanibebee, ati nishughulike na mambo yao na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi milioni 50. Hiyo sitafanya. That one I will not do. Tukubaliane tu mapema. Ama namna gani jameni? Si tushughulike na Wakenya wote, tushughulike na kazi ya Wakenya wote. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kanairo, sasa nyinyi wangwana, watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ng'ambo, alafu watoto wa hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji ati na Jacaranda ati waende wapigane mawe. Ah, bwana, kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani? Yaani mnachukulia Wakenya wako wafala kiasi gani? Mambo ya watoto wenu na biashara zenu mnapanga, alafu ya hawa wengine mnataka kuwapiganisha hapa. That I will not allow. We want the children of every Kenyan, mtoto wa kila Mkenya apate nafasi sawa na Mkenya mwingine. Ama namna gani jameni? Kanairo, tunaelewana? Na ndio mnajua hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka ati ya kugombana na wao sijui nini. Barabara mimi tumeshika ni hii. Tunapanga ajira ya hawa vijana, tutajenga hizi manyumba, tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula, tutaweka agro processing, tutaweka value addition, tuta digitize government services, tuhakikisha kwamba kila Mkenya anashughulika, anaweza kupata huduma ya serikali bila ya kuhangaika. That is what we are going to do for the citizens of the Republic of Kenya. My good friends, wale mnafikiri ya kwamba mnaweza kututisha ati na kutufanyia sijui nini, mimi nataka niwaambie tulizeni boli, mambo bado. Na mtajua hamjui. Tunaelewana jameni? Namna hiyo. Hii Kenya si ya watu mbili tatu sijui. Hapana, hapana. Hata mahasla hawa wako na nafasi ya kupata mahali ya kuishi hapa Nairobi. Nyumba mzuri, iko na maji, iko na stima. Tuendelee mbele. Tuko pamoja Kanairo? Tuendelee na hii mtaratara. Iende sawa. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.